Mpira ni burudani, lakini kwenye burudani hii hapa kuna challenge ambayo nataka niishi na watu ambao wapo uwanjani ambao wanapenda sana soka. Niite kabisa ndani ya Mastaz TV. Nikusikie kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na ile wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Na kwenye challenge yangu ni hii hapa. Inasema kwamba hivi, Shehe hali nguruwe, padri haoi. Je, nani kakosa utamu katika watu wawili? Kwa hiyo mwanangu, twende kazi mwanangu. Kaka ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Sana.
Kamera iko kwa kweli, basi tugeuke kidogo basi nakuomba lakini. Okay, sasa. Kwa majina unaitwa nani?
Pililo.
Naam?
Pililo.
Pililo.
Yes.
Okay, kuna ile hapa. Shehe, unasikia shehe hali kitimoto. Padri haowi. Katika watu wawili nani kakosaga utamu?
Nani kakosa utamu?
Eh.
Utamu gani?
Shehe hali kitimoto. Unasikia? Padri haowi. Katika watu wawili sasa nani kakosa? Elewa swali lakini.
Kuna ule utamu wa tendo la ndoa, alafu kuna utamu wa kula kitimoto.
Sasa katika wawili sasa nani kakosa utamu?
Padre.
Padri. Alikosa utamu.
Yes.
Kwa sababu haoi. Basi mwana haina noma.
Poa poa.
Nashukuru sana mwana. Kaka ni aje?
Salamu.
Uko poa? Mwingine anasemaje?
Uko fresh.
Kidogo basi huko mwanangu kidogo lakini. Basi ndio kidogo basi mwanangu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Innocent Bernard.
Naam?
Innocent Bernard.
Innocent Bernard.
Ndiyo.
Sasa padri haoi. Shehe hali kitimoto. Katika watu wawili nani alikosaga utamu hapo? Nani kakosa utamu hapo?
Wote wamekosa utamu.
Wote wamekosa utamu.
Kwa maana kama uoe na kama uli kitimoto hapo.
Lakini chagua mmoja tu mwanangu.
Mimi siwezi nikachagua mmoja kwa maana wote katika vitu ambavyo mimi navihitaji hivyo vipo. Sasa ukikosa kutumia kimoja.
Sasa ni hawa watu wawili sasa ni kati ya padri na shehe. Nani kakosa utamu hapo?
Sijui kama nichague nani kwa maana wote yani wote yote ni mistake kabisa. Huwezi ukakosa vitu vyote kama hivi. Sasa nikisema nimchague mmoja yule mwingine kwa yule
ndo kwa sababu mmoja yeye haruhusiwi kuoa.
Na mwingine
pili naye haruhusiwi kula kitimoto. Sasa katika hao wawili sasa nani kakosa utamu hapo?
Alikosa utamu hapo. Huyo padri huyo.
Padri.
Achunguze.
Haina noma ndugu yangu. Genius.
Naam.
Vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Mishe zinaenda.
Eh.
Genius au?
Genius.
Sawa, sasa. Kuna ile hapo.
Ndio.
Padri haoi. Shehe hali kitimoto. Katika watu wawili nani kakosa utamu hapo?
Padri
haoi. Shehe hali kitimoto. Katika watu wawili nani kakosa utamu?
Hamna aliyekosa utamu.
Hamna?
Aliyekosa utamu.
Hamna aliyekosa utamu. Katika watu wawili.
Hamna aliyekosa utamu.
Lazima kuna mmoja, lazima kuna mmoja.
Hamna. Shehe Hali kitimoto.
hali kitimoto. Padri Nani kakosa utamu hapo?
Padri haoi. Hamna aliyekosa utamu. Shehe hali kitimoto. Padri haoi. Katikati ya vitu vile kuna utamu hapo? Hamna utamu. Kwa hamna aliyekosa utamu.
Basi haina noma.
Poa.
Vipi lakini?
Shwari.
Poa.
Kama kawaida.
Mishe zinaenda.
Sure.
Unapenda sana mpira?
Napenda sana Napenda sana kuangalia vitu vizuri.
au burudani? Okay. Majina nani? Majina nani?
Amos Kambi.
No?
Amos Kambi.
Okay, sasa kuna ile hapa.
Yeah.
Padri haoi. Shehe hali kitimoto. Katika watu wawili nani kakosa utamu hapo?
Nategemeana na utamu upi, unazungumzia utamu upi?
Si ndio? Ndio hapo
Kuna ladha ya mdomoni na
Sasa katika hao wawili sasa nani kakosa utamu?
Shehe ndo amekosa utamu.
Kwa sababu hali kitimoto.
Kitimoto shehe.
Haina noma mwanangu. Ilikuwa ndio hiyo hapo. Kaka ni aje?
Fresh kwema.
Poa.
Poa.
Sio vitu vya maajabu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Lava Classic.
Naam?
Lava Classic.
Nani?
Lava Classic.
Lava Classic.
Yeah.
Okay, sasa kuna ile hapa.
Ndio.
Padri haoi.
Yeah.
Shehe hali kitimoto. Katika watu wawili nani kakosa utamu?
Amekosa utamu? Padri.
Kwa sababu gani mwana?
Sana kosa mambo.
Kwa sababu haoi.
Haoi.
Basi mwanangu haina noma.
Poa poa.
Ilikuwa ni hilo hapo mwanangu. Sio kitu cha maajabu sana mzee. Na vipi kaka?
Safi.
Uko poa?
Niko.
Mishe zinaenda lakini.
Mishe zinaenda.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justin Kila.
Justin Kila.
Okay, sasa kuna ile hapa. Padri haoi ila shehe sasa hali kitimoto. Katika watu wawili nani kakosa utamu?
Kwa mimi hapo, ila sio kwa kila mtu ndugu yangu. Si unajua kila mtu waga Ana mambo yake, na isitoshe kila mtu waga na kitu ambacho yeye anakikubali sana.
ana mambo yake.
So kwa mimi hapo naweza nikasema anayekosa mautamu hapo ni mtu ambaye haoi bana. Ndio anakosa utamu, kwa sababu ukiangalia kwenye hii dunia ili Mwenyezi Mungu aje aweke mwanamke, ina maana kuna kitu alifikiria sana. Ila minyama ilikuwepo, akamuumba mwanadamu. So alivyomuumba mwanadamu alibidi kuchunguza, mbona nimempa kila kitu, minyama sijui nini nini, ila anavyokosa mwanamke yani ana furaha. So kwa mimi hapo naweza nikasema anayekosa kuoa huyo jamaa kabisa hana utamu wowote maishani mwake.
Okay, nashukuru mwanangu. Salimia rafiki zako watatu mwanangu.
Mimi namkubali sana mwanangu anaitwa Victor. Isitoshe namkubali sana mwanangu, mimi mwanangu wa maisha sana. Anaitwa Wilonja Ibra, yuko Marekani USA.
Okay.
Na mwanangu ambaye mimi niko karibu naye sana, yani mwanangu wa michongo nini, unyama sana, anaitwa Rom Tizi, anaishi R1 Village. Haya.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, hapa ndo nimekamilisha challenge yangu ambayo nilikuwa naishi na watu, lakini niite Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Nikihusika kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na ili ya kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Sema asante.